Wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tunaenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo kati ya klabu ya Gaborone United kutokea katika nchi ya Botswana dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba siku ya leo wapo kiwanjani kwa mara nyingine tena katika mchezo wa hatua za preliminary round dhidi ya Gaborone United kutokea nchini Botswana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2025-2026. Simba leo rasmi wanaianza safari ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya msimu jana kukosekana katika hii michuano na walikuwa katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika ambako huko walifika hatua finali, lakini msimu juzi walifika hatua ya robo finali katika hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So msimu wameanza upya na kipindi hiki wameanzia hatua ya preliminary round, hatua ya awali kabisa, na mchezo wa kwanza wanacheza dhidi ya Gaborone United kutokea katika taifa la Botswana, na Simba ndio wageni wa mchezo, yani Simba wapo away huku Gaborone United wakiwa home. Ni mchezo mkubwa mwingine zaidi ambao tunaenda kushuhudia wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tulimshuhudia mwakilishi wa taifa la Tanzania klabu ya Young African ambao walicheza dhidi ya WILIETE BENGUELA Sports Club, na mchezo huo ulichezwa katika uwanja wa 5 Juliet November kuanzia majira saa 12 jioni, na klabu ya Yanga wakaibuka na ushindi wa mabao 3-0. So leo ni siku nyingine tena ya mwakilishi wa taifa la Tanzania kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba leo wanaenda kupeperusha bendera ya Tanzania katika taifa la Botswana, na hapa wanaenda kucheza dhidi ya Gaborone United, moja ya timu ambayo ndio mabingwa wa ligi kuu ya nchini Botswana katika msimu wa 2024-25. So Simba wamepata bahati ya kwenda kucheza na timu ambayo ni mabingwa wa nchi. So kama wakifanikiwa kuiondosha timu hiyo, basi wamecheza na mabingwa wa nchi. Yes, naweza nikasema hivyo. Lakini Yanga wao wameenda kucheza na timu ambayo inashika nafasi ya pili. Tazama namna mchezo ulivyokuwa jana. Sasa leo tutarajie mchezo utakuwa ni mtamu zaidi kwa sababu Simba inaenda kucheza na timu ambayo ni bingwa wa taifa husika. Sio kwamba ameshika nafasi ya pili, hapana. Na ni timu ambayo imeshika nafasi. Na hii timu kidogo ina uzoefu katika michuano ya kimataifa, tukiachana na mchezo wa jana ambapo Yanga ilikutana na timu ambayo haikuwa na uzoefu katika hii michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ndio kama kwa mara ya kwanza wanakutana, ndio kwanza wanaingia katika hii michuano. Sasa Simba leo wanayo kazi kubwa kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo wa kwanza, na usisahau Simba mtihani mwingine walionao ni kwamba katika mchezo wa marejeano utakaochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba wanayo adhabu ya kucheza bila ya mashabiki. Tunafahamu kwamba kwa Mkapa wanasema hatoki mtu, na Simba huwa wanapata nafasi kubwa ya kupata matokeo iwapo wanakuwa na mashabiki zao. Mashabiki zao wanaanikiza na kuiziba ile nafasi ya mchezaji wa 12. Lakini raundi hii watacheza bila mashabiki, ni baada ya kufungiwa na CAF. Mchezo mmoja kuto kuhudhuriwa na mashabiki ni kwa sababu katika michezo iliyopita Simba baadhi ya mashabiki waliweza kuwasha fataki, kitu ambacho ni kinyume na sheria na kanuni za mpira wa miguu barani Afrika. So Simba mchezo wa marejeano hawatakuwa na mashabiki. So wanapaswa kupata matokeo katika mchezo wa leo utakaochezwa majira ya saa 2 kamili usiku kwa majira ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Naweza nikasema kwamba ili mchezo wa marejeano wasiwe na nguvu kubwa, yani wasitumie nguvu kubwa kutafuta matokeo, kwa sababu hata hivyo watacheza bila ya mashabiki. Wakicheza na mashabiki Simba wakiwa kwa Mkapa, timu pinzani wanakuwa na pressure sana katika kupambana, lakini kwa sababu wanacheza bila mashabiki inabidi wapate matokeo mwanzo ili mchezo wa pili wawe na kazi nyepesi. Hii ndo BONGO 1 MEDIA, usahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa na updates mbalimbali. Asante.